Bongo Flava isingekuwa Bongo Flava bila ya kuwa na Mandojo. Umeelewa? Jana mapema zilitoka taarifa za kifo chake and ni kitu ambacho kimeumiza kila mtu, kila mdau. Haijalishi ulikuwa unasikiliza Bongo Flava ulikuwa usikilize, lakini kwa mziki ambao alikuwa anaufanya yeye lazima ise huo umeumia kwa namna moja ama nyingine. Pia tupende kutoa pole kwa familia, mashabiki na watu wote ambao walikuwa wanapenda mziki mzuri kutoka kwa Mandojo.
Ni kweli ni kati ya wanamuziki ambao wameweka alama ya hizi miziki za Bongo Flava hapa Tanzania.
Mziki wa Bongo Flava.
Ni wanamuziki ambao ulikuwa huwezi sikia wamegombana mtu, ni wanamuziki ambazo ulikuwa huwezi sikia maskeno mwanaita makike, ulikuwa huwezi sikia yuko nazo, lakini musiba kijisi imekuya ndio ilizidi kuchanganya watu na kuumiza watu nyingi na kuacha watu na maswali sana.
Yeah. Makiki watu.
Ni kutokana na mazingira ya kifo, inasemekana kwamba alishambuliwa, watu walijichukulia sheria mwenye mkono zao, wakamupiga maeneo za pale Dodoma huko naona jinsi walimupiga, wakaweza jinsi walimupiga pale, basi wakizania kwamba yeye ni mwizi.
Sheria mkononi mpaka yeah. It's very sad. Very sad ukisikia ni kwamba wewe unadhanije? Yaani una yaani haya mambo mkiambiwa msubirie sheria isaidie au sheria ije ichukue hatua zake. Acha kutuacha haya masuala kwamba
Kuto kuchukua sheria
mkononi.
kama kujiuliza, unajua Mandojo ni mtu ambaye watu wengi wako namjua sana.
Yes.
Sasa watu hawako namjua Mandojo mpaka wamfananishe na kitu gani?
Ilikuwaje? Na mwizi.
Yuko kama vile ni mwizi. Ni kitu ambayo ina
Inaumiza.
na pia inashangaza sana.
Inasikitisha sana.
Sasa kwa kuwa hii pia ni ukiangalia ni kosa, tusubiri uchunguzi ambao uko nafanyika itatuambia kitu gani iko nafanyaje, iko natokea. Lakini kiukweli msiba ya Mandojo ni kitu ambayo iko na ni msiba ambao inasikitisha sana.
Msiba wa taifa huu.
Mara ya mwisho mimi niko nakutana naye Mandojo ilikuwa Dodoma mwezi uliopita katika mkesha wa mbio wa Mwenge.
Ila ulikwenda?
Alikuwa ni kati ya wanamuziki ambao waliperform.
Imagine sasa.
Ilikuwa ni kati ya wanamuziki waliperform na walipiga show kali sana.
Hawana gashobo.
Alipiga show kali sana na niliona hata jana mheshimiwa mbunge ya Dodoma mjini ambaye pia ndo waziri za madini Antoine Peter Mavunde alishare ujumbe ya Mandojo alimutumia akimuomba amupatie nafasi ya kuperform mwenye ili inaonekana Mandojo alikuwa amehamia Dodoma kwa kipindi ya karibuni.
Yeah. Yeah.
Sasa najaribu kumtafuta hapa moja kati ya waandishi wa habari ambao wako pale Dodoma wanaofanya masuala za burudani, hawezi kutuambia
Kinachoendelea, ratiba zikoje?
yes sana sana juu ya kitu ambayo iko nafanyaje iko natokea juu ya msiba ya Mandojo. Na moja kati ya wimbo zake kali sana basi ilikuwa ni pamoja na wimbo ambao tuko natoka kusikia.
Nikupe yaani kwa watoto kama sisi watoto wa Gen Z tumeikuta, lakini ni nyimbo ambayo imagine mimi naiimba leo and I'm confident ni nyimbo kali, umenielewa? Wana nyimbo nzuri sana. Katika watu ambao nawatazama na nawaonea huruma zaidi ni Domokaya, kwa sababu ukaribu wao bwana sana.
Kaya walikuwa washikaji sana.
Yes. Yaani ukaribu, umenielewa? Alafu nyimbo nyingi wako pamoja, umenielewa? Yaani sasa hivi sasa ghafla pop mwenzako hayupo tena.
Na ni kati ya kundi ambao tangu tumeanza kuwasikia tujaisikia wamegombana.
Wamegombana,
Be Delicious Benedict Ngelengela uko live the Bantu, mambo vipi?
Bwana, salama kabisa kaka, mambo vipi?
Mambo bie sana. Habari wa Dodoma?
Habari za Dodoma ni salama tangu tumeachana siku gani uliokuja kutembelea?
Katika sherehe wa Mwenge ndio tulikutana.
Ya, ilikuwa kwenye mwenge ya.
Na kati ya wasanii ambao waliperform alikuwa ni pamoja na Mandojo ambao tumepokea taarifa ya msiba wake, amepatwa na mauti akiwa hapo Dodoma. We kama mwanahabari wa burudani hapo Dodoma, najua utakuwa na ABC ya kitu ambacho iko natokea. Labda tuambie, tunaelezwa tu ilikuwa ni bar, ilikuwa labda bar wa maeneo gani?
Mauti amemkuta akiwa maeneo ambayo alikuwa ni karibu na nyumbani, ambao ni Nzuguni kule.
Ambao ndio ilikuwa imeanzia pia, kwa sababu yeye kafariki, hajafarikia moja kwa moja akiwa baa, hapana, wala akiwa kanisani ambako ndo amepigwa na hao watu, hapana, ila walifanikiwa kuweza kumkuta na kumbeba, lakini baadaye ndo akaja kukutwa na mauti baada ya kufikishwa hospitali kwa muda mchache. Yeah, lakini pia sisi hapa sasa hivi tupo maeneo ambako msiba umehamishiwa ambao ni Ndachi huko.
Ah, ndo msiba ipo huko.
Yeah.
Aha. Na labda taarifa wa kwanza ilitoka ilisema kwamba walifikiri labda kama yeye ni mwizi ndio maana akamshambulia. Taarifa hiyo ni wa kweli?
Ndio.
Na je, labda pano taarifa nyingine ambayo ilipelekea yeye kushambuliwa mpaka kifo yake?
Hapa taarifa ni sahihi, ni hiyo hiyo ambayo iliweza kutokea na watu walidhania kwamba ni mwizi baada ya kuingia na kuweza kuona wamtambui, lakini kwa hiyo taarifa iliyopelekea ndio watu wakaanza kumshambulia pale. Kwa inasemekana pia watu ambao walianza kumpiga wa kwanza ilikuwa ni mlinzi wa eneo hilo wa kanisa mmoja hapo, lakini kwa sababu hapa nipo na mmoja kati ya watu marafiki zake wa karibu, pia nikuunganishe naye aweze kuzungumza naye kidogo.
Aha, sawa, karibu sana.
Yeah. Huyu anaitwa Msafiri, yeye ni rafiki wa karibu sana. Hawa ni ndugu zetu kutoka
Bwana Msafiri,
Halo?
Bwana Msafiri, habari yako na pole sana msiba.
Asante bwana, kwema.
Kwema sana. Unasikika live moja kwa moja kupitia ST Bongo, kipindi ya The Bantu.
Ndio.
Tunatamani kujua labda mazingira mpaka ya yeye kuhisiwa ni mwizi ilikuwa namna gani? Alikutwa yuko ndani ya hiyo eneo ambayo anasema ni kanisa, alikuwa yuko nje au alikuwa anafanya kitu gani mpaka au walinzi wakahisi yeye ni mwizi?
Sasa huko mimi nilikuwa na taarifa tu za kwamba ndugu yangu amepotea. Nilipigiwa simu na mke wake hiyo juzi. Baada ya kupigiwa simu tukaendelea kuwasiliana naye kwamba kama atakuwa amekuja kwako uniambie, lakini simu ameiacha nyumbani. Tukaendelea kuwasiliana na mke wake, nikampigia, akanipigia, akanipigia mpaka usiku kwamba bwana huyu hajarudi. Jana asubuhi ndo akanipigia simu kwamba bwana, nimepata clip hapa ikionyesha Mandojo anapigwa na walinzi wa kanisa la C hapa Nzuguni. Naona nikaambiwa si naomba unitumie, akanitumia hiyo. Baada ya kunitumia nikaangalia, nikaa nishajua kanisa, kwa sababu tunaishi hapo mtaani, kaa nishajua ni kanisa gani. Lakini wakati huo tukaenda kumtafuta polisi. Baada ya kwenda polisi kituo cha 88 tukaambiwa pale hayupo. Tukaenda sehemu moja Central. Baada ya kwenda Central tukaambiwa yuko ndani kweli. Baada ya kufungua kumuona tukamkuta yuko katika hali mbaya, tukambeba kumpeleka General Hospital. Kufika mapokezi pale ndani ya dakika 5 akaaga dunia.
Aha, kwa ina maana mlimkuta kituo ya polisi akiwa amewekwa ndani katika hali ya mahututi.
Lakini wakati huo tukapata taarifa kwamba alipofika mara ya kwanza walipompata huko, baada ya kupigiwa simu na walinzi kwamba bwana kuna mwizi hapa anaiba kwenye nyumba si ya paroko. Naona wao polisi walipomfuata wamemchukua kumpeleka kituoni, aliwaambia kwamba bwana anajisikia vibaya, naomba akachomwe sindano ya maumivu. Kwa hiyo walimpeleka hospitali, akaenda kupata hiyo huduma ya kwanza huko nini hospitali, baadaye wakamrudisha kituoni. Baada ya kumrudisha kituoni, na sisi ndo tukafika. Baada ya kufika ndo tukakuta tena katika hali hiyo, tukaomba tena tumrudishe kule kwa sababu hali yake haikuwa sawa.
Asi polisi. Na mke wake jinsi amesema kwamba alikutafuta wewe akisema anamtafuta mume wake ambaye ni Mandojo.
Poleni sana.
Ni kwamba alikuwa hajamuona nyumbani kwa muda gani? Labda ni masiku imepita au ilikuwa
Hapana, alitoka nyumbani ilikuwa saa 3 asubuhi. Yeye akanipigia simu akamwambia bwana, ndugu yako amekuja huko kwa sababu ametoka katika mazingira ambayo ya utata, kwa sababu ndugu yako si unajua tena mimi namkatazaga kunywa pombe, akinywa pombe anachanganyikiwa. Naona nikamwambia mimi huku kwangu hajaja, kwani hapo nyumbani vipi? Akasema na simu amefanyaje?
Ameacha.
Na simu amefanyaje? Ameiacha. Naona kwa hiyo ikawa hivyo.
Aha, sawa sawa. Labda kuna wote ambao labda wameshikiliwa kwa hiyo tukio, ikiwemo au walinzi ambao walimchukulia hatua, jichukulia sheria mkononi mpaka sasa kama nafuatilia.
Mimi nilitoa ushirikiano tu kwa RCO Dodoma, wao wakaendelea na taratibu zao za kipolisi, na baadaye na mimi niliuliza, wakasema mlinzi mmoja ameshakamatwa. Kwa hiyo sikuendelea tena kunini, kwa sababu kwa kweli baadaye Sikuwa sawa.
Na kwa Eastleigh kidogo labda Mandojo watu wengi wanajiuliza amepatwa na mauti Dodoma, wengine wakisi labda alikuwa ameenda huko kikazi ama ni vipi? Alikuwa anakala Dodoma, na kama alikuwa anakala Dodoma ni kwa muda gani? Maana wengi tunajua ni mkazi wa Dar es Salaam.
Dodoma ni mkazi pia kwa sababu mke wake ambaye na familia yake ipo Dodoma. Kwa hiyo mke wake ni mwalimu wa chuo kimoja. Kwa hiyo alikuwa saa nyingine Mandojo anakuwa yuko Dodoma, saa nyingine anakuwa yuko Dar.
Na mpaka mauti namkuta labda alikuwa tayari kwa Dodoma kwa muda gani?
Hapa amekuja toka tarehe moja. Toka tarehe moja mimi ndio tulianza kuwasiliana tarehe 1.
Kwamba niko Dodoma. Aha. Na taratibu ya mazishi labda mnazika lini na itakuwa mazishi ya namna gani, kwa maana kwamba watazikia maeneo za wapi, ni hapo Dodoma au wapi?
Atazikwa kwa Manyoni, lakini taarifa zaidi zitatoka leo jioni kwa sababu mimi naongea kama rafiki yake, lakini kuna ndugu ambao ndio wenye maamuzi.
Asante sana Msafiri. Poleni sana.
Haya, sawa. Asante.
Haya. Benedict Ngelangela, tunakushukuru sana. Mbona tena uko unacheka?
Nilikuwa nacheka mtu amekata simu kabla na wewe umepiga.
Nafikiri tu Mazingira ya msiba na nini.
Sawa. Jamani wa Bantu, kama ambavyo tumesikia kutoka kwa rafiki yake Msafiri, na Msafiri ni mmoja kati ya watu ambao walitoa uthibitisho wa kwamba ni kweli Mandojo hatuko naye tena. Unaweza ukaelewa ni kwa kiasi gani na yeye hiyo itakuwa imemchukua, kwa sababu ni ngumu, mtu ametoka asubuhi. Kwa story ambazo zipo mtaani walikuwa wanasema kwamba alikuwa hayuko sawa na mke wake, ndio sababu iliyomfanya yeye akatoka akaenda kunywa nje. Sasa hii kama pia na yenyewe ni ya kweli, unaweza ukawaza mke wake yuko kwenye hali gani sasa hivi. Unanielewa? Lakini hii inatoa pia funzo kwa jamii nzima kwamba usikurupuke tu kufanya vitu.
The Bantu, The Bantu.